Wanasemaga ya kwamba kazi yake Mola haina makosa, hasa pale ambapo anapoamua kumchukua yule ambaye yeye peke yake alomuumba. Mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Limo Media, nichukue time hii hapa hivi kuweza kukusalimu popote pale ambapo ulipo, na vile vile unaozidi kufuatilia vipindi vyetu kupitia hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Limo Media. Mezani kwetu kwa siku ya leo niko na taarifa ambayo ni taarifa ya simanzi, taarifa ya majonzi na taarifa ambayo kiukweli ndani yake kama inaweza kuibua vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku tuzidi tu kupeana pole kwa hichi ambacho kimeweza kutokea familia ile ya WCB ikiongozwa na Diamond Platnumz. Ni bwana, kwa siku ya leo ambapo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 6 2020, mapema kabisa tumeweza kupata taarifa mbaya zinazomhusu moja kati ya mameneja wa kundi la WCB Hamisi Tale maarufu kama Babu Tale kuondokewa na mkewe Bishami Hamisi Tale ambaye ameweza kufariki dunia hospitali siku ya leo alfajiri. Kiukweli kila mmoja hivi kama aliweza kuangalia mara mbili mbili na kupata simanzi nzito sana moyoni, kwa sababu masuala haya hapa hivi ya misiba ni kitu ambacho kiukweli hakiwezi kuzoeleka kwa mara moja, lakini mwisho wa siku tunazidi kutiana moyo na kupeana pole. Mambo kama yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hichi ambacho pia kimeweza kutokea, na vile vile kila mmoja ameweza kuonyesha uchungu wake au majonzi yake kupitia ukurasa pia wa Instagram. Moja kati ya watu ambao kiukweli alionyesha kuguswa sana ni dadake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Aliweza kuposti picha Babu Tale akiwa na Bibi Shami, na mwisho wa siku pale chini akaweza kuandika hisia zake kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Aliweza kuposti caption pale chini ya ile picha ikiwa imeandikwa hivi: sitaki kuamini kama umeondoka umemwacha kipenzi chako. Shami, umepatwa na nini jamani? Kama emoji fulani hivi za machozi. Nakumbuka siku ya mwisho kukuona Mbezi, Tale kaingia ndani kwa Nasibu na mi nikakupa kampan usiboeke. Tumepiga stori nyingi za maisha. Shami nakuita, why umekwenda mapema? Bado watoto wanakuhitaji jamani. Emoji fulani once again za machozi, akiwa anaonyesha kile ambacho kimeweza kumkuta pia yeye ndani. Unasemaga ya kwamba ni ule uchungu wa ndani kabisa ambao pia ameweza kuandika kupitia page yake ya Instagram. Lakini vile vile kama tumeweza kusikizana vizuri hapo, ni kwamba pia ameweza kukumbushia kwamba amewaacha watoto wake bado wakiwa ni wadogo, na vile vile bado wakiwa kama wanamhitaji hivi malezi ya mama, naye pia ameweza kuondoka mapema. Pale chini kama comment zilikuwa ni nyingi sana kwa mashabiki kuonyesha nao vile vile kama wameguswa hivi kwa namna moja ama nyingine. Mama Nairo aliweza kuandika poleni sana, apumzike kwa amani, mimi naweza kusema amin. Lakini Jojolicious aliweza kuandika yani moyo umeshtuka jamani, yule dada amefariki, nyie nyie. Lakini vile vile pia moja kati ya shabiki anaitwa Jacqueline Muloki aliandika what, Mungu Baba ampumzishe kwa amani. RIP kama zimekuwa ni nyingi sana. Lakini MC Kinyonga aliweza naye kuandika nini tena jamani, kafariki mke wa Tale, ndo kitu ambacho. So tunaona kwamba ni taarifa fulani hivi ambayo kiukweli ni ngumu sana kuweza kuipokea, lakini mwisho wa siku sasa inabidi tuweze kukubali tu kwa sababu ya kwamba ndo kazi yake Mola. Mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Limo Media, nikwambie tu ya kwamba kwa taarifa zote ambazo zinahusiana na msiba huu, mara tu baada ya kuweza kupangiliwa mipango yote utazipata hapa hapa ndani ya Limo Media. Kikubwa ni kuzidi kuwa karibu nasi, kuzidi kukupa habari zote ambazo pia zitakazoendelea kutokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.